Makamu wa rais nchini Guinea, Teodoro Nguema, ametangaza kuwachukulia hatua za kuwasimamisha kazi mara moja maofisa ambao wamejihusisha katika mahusiano ya kingono ndani ya ofisi za wizara za nchi hiyo. Kupitia ukurasa wa X, zamani kama Twitter, wa makamu wa rais wa nchi hiyo, taarifa hiyo inasema, leo tutachukua hatua ya kuwasimamisha kazi mara moja maofisa wote ambao wamejihusisha katika mahusiano ya kingono ndani ya ofisi za wizara za nchi. Nguema amesema kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya vitendo hivyo, kwani ni ukiukwaji wa wazi wa kanuni za maadili na sheria ya maadili ya umma. Hatua hii ni hatua madhubuti katika sera yetu ya kutokuvumilia kabisa tabia zinazodhoofisha uadilifu wa huduma za umma. Maadili na heshima ni msingi muhimu katika utawala wetu, na hata hatutaruhusu tabia zisizowajibika kudhoofisha imani ya umma, imeandika taarifa hiyo. Kanda hizo zaidi ya 300 za ngono zinadaiwa kumhusisha Baltasar Engonga, mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF nchini humo, akiwa na wanawake kwa nyakati tofauti ndani ya ofisi ya umma. Engonga anadaiwa kuonekana kwenye video hizo na wanawake, akiwemo mke wa kaka yake, mke wa mkuu wa usalama wa rais, binamu yake na wengine. Aidha, kanda hizo zilipatikana katika ofisi yake binafsi zikiwa zimechukuliwa kwa ridhaa na zimevuja mtandaoni, hali iliyoleta taharuki kwenye vyombo vya habari. Engonga ambaye ameoa na ana watoto 6 ameongoza shirika hilo lenye ushawishi mkubwa katika masuala ya uwazi wa kifedha na mfumo wa udhibiti wa nchi hiyo, likiwa na jukumu la kufanya uchunguzi wa kifedha na kudhibiti ufisadi.
69 Media exclusive update.